Wangu leo ni Simba dhidi ya Mashujaa. Mchezo ambao unategemewa kuwa na ushindani wa hali ya juu kutokana na mabadiliko ya vikosi vya timu zote mbili kwa upande wa Simba, lakini vile vile kwa upande wa Mashujaa. Mashujaa wakiwa kwenye uwanja wao wa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma. Mechi itakuwa aina gani kiufundi?
Kwanza ni kushukuru sana ndugu mtangazaji. Kiuhalisia ni tuseme kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu vikosi vyote viwili au pande zote mbili zimefanya usajili wa hali ya juu sana. Mashujaa amefanya usajili wa kutosha, Simba pia amefanya mabadiliko katika usajili. Lakini sambamba na hapo, hizi timu zote zimepata nafasi ya kujiandaa kuwa na maandalizi mazuri kwa sababu wakati timu zikiwa zinaendelea nyingine, timu za taifa na AFCON, kuna timu ambazo zilikuwa zinaendelea mazoezi lakini kwa ajili ya kuboresha vikosi. Binafsi ninaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Simba anahitaji alama tatu ili kuweza kupunguza gepu dhidi ya Azam pamoja na Yanga. Ukiangalia mpaka sasa hivi Simba ana mechi 10, ana pointi 23, Yanga ana
Benchika na timu yake ni wapi wanahitaji kufanyia marekebisho haraka haraka ili wasipate ugumu kwenye mchezo wa leo?
Kiufundi tuseme kwamba Simba anahitaji alama kwanza tatu. Kwa sababu wakati huu tunazungumza habari ya Simba, tunazungumza pia habari za Yanga, tunazungumza habari ya Azam. Simba mpaka sasa hivi ana pointi 23 kama nilivyotangulia kusema, lakini Yanga ana pointi 31, Azam ana 31, lakini wakiwa mbele ya michezo. Simba anatakiwa kushinda huu mchezo ili awape pressure wale walioko juu yake. Lakini mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu tunaamini kabisa Mashujaa amefanya maboresho ya kikosi kwa kiasi kikubwa sana. Amepata nafasi ya kufanya maandalizi kwa maana kwamba mazoezi kwa muda mrefu mno. Ninajaribu kuona mechi ya Simba na Mashujaa itakuwa ni mechi ya kimbinu. Japo ukiangalia katika mechi za kwanza Mashujaa alifanya vizuri, lakini kadri siku zilivyoelekea Mashujaa ameshuka sana. Angalia sasa hivi kwenye Premier Table utakujikuta kwamba Mashujaa ni timu ambayo iko chini, yani ni timu moja kabla timu ya mwisho ikiwa na alama 9 michezo 12. Kwa hiyo ninajaribu kuona kwamba ana pointi 9 michezo 12, Simba ana mechi 10 alama 23. Kwa hiyo inawezekana Mashujaa hataki kushuka, na hilo lazima tuseme tu kweli itaonekana uwanjani. Atacheza kwa bidii ili asiendelee kukamata ile nafasi ya mwisho, abaki kule Mtibwa, Kagera. Lakini wakati huo Simba anahitaji alama 3 ili ajaribu kumsogelea Azam pamoja na Yanga. Kwa hiyo kiufundi tuseme tu kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wote watahitaji alama 3 na Simba zaidi atahitaji alama 3 kwa sababu baada hapo Simba anaenda kukutana na Azam. Kwa namna yote ile Simba lazima apate ushindi wa magoli kuanzia mawili, kuanzia matatu, vyovyote vile, lakini alama 3 lazima Simba azipate kwa siku ya leo.
Ukitazama Mwalimu Abdallah Baresi wa Mashujaa amefanya mabadiliko mengi sana ya kikosi na baadhi ya wachezaji ambao wameingia wana experience na ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa wachezaji watakwenda kumpa kitu gani Abdallah Baresi baada ya kukaa nao kwa muda mfupi ama takriban mwezi mmoja hivi?
Ya kiufundi ni kwamba nitoe mfano, kwa mfano timu inapokuwa inakuwa na kocha mpya lazima itacheza kwa masa kubwa sana. Yaani unapokuwa unakuwa na kocha mpya utacheza kwa masa kubwa sana, kwa maana kwamba uweze kupata nafasi. Ninaamini kabisa kwa wachezaji waliowasajili Mashujaa ni wachezaji ambao wana uzoefu na ligi ya Tanzania, ni wachezaji ambao wana experience ya muda mrefu sana, na ni wachezaji wenye majina makubwa na wametoka kwenye timu kubwa. Ninaamini kuna kitu ambacho naenda kukionyesha kwa siku ya leo ili kumhakikishia kocha na ili kuendelea kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Ndio.
Sawa. Lake Tanganyika ni uwanja ambao kama kidogo Mashujaa walikuwa wameshaanza kupoteza imani na uwanja ule. Kila anayekwenda pale anachukua alama 3 au alama 1. Vipi uzito wa mchezo wa leo, Mashujaa wanaweza kaanza kufuka pale?
Ya, tunajifunza pia na maandiko yanasema katika maisha lazima tuwe na hofu. Kwa lolote mimi naamini kwamba kisaikolojia ni kweli unaweza ukawake na hilo jambo moyoni, lakini kocha kama kocha ninaamini dhamana na jukumu lake ni kukochi timu kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mchezo wa leo. Tunaamini kabisa statistics ya Simba ikoje, tunaamini Mashujaa ikoje, lakini yote itabaki kwa makaratasi, asilimia 90 zitaamua nani atakayepata ushindi kwa njia ya mbinu mbalimbali.
Sawa. Nje ya uwanja Simba wana maingizo mapya sana. Akiwemo Clatous Chama ambaye amesamehewa. Kwanza Simba kumsamehe Chama walilenga kitu gani sasa?
Ya, unajua kuna habari inawezekana tukawa tunazungumza kwa sababu la luma sauti tetesi. Lakini tunapokuwa tunarudi katika hali ya halisi, Chama ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Yaani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa ajabu sana. Na bado naangalia kwa Simba kama Chama atakuwa bado kuna shida mtu sahihi kwa ajili ya kuchezesha timu. Pamoja na migogoro mbalimbali, kukosea katika maisha kupo. Chama ni mwanadamu. Chama amefikisha Simba mahala pazuri sana. Nakumbuka kipindi hicho cha Nkana, nakumbuka kipindi hicho tucheza na TP Mazembe, AS Vita, ametoa mbali sana.
Kwa habari nyingine, na mgogoro wa Chama na Simba itabaki kuwa katika makaratasi, lakini mwisho tunaona Chama na nafasi yake sana ndani ya uwanja. Ninaamini leo ni kama surprise na usajili mpya kwa Chama.
Na maingizo mapya nadhani umeyatazama kwenye mechi iliyopita dhidi ya Tembo, pengine yatakwenda kuwasaidia kitu gani Simba kwenye mchezo wa leo?
Na ninashukuru, ninaona kama kuna vijana, kama Simba itaendelea ku maintain ile class, uchezaji wake, mfumo wake, kuna wachezaji ambao wamekuja ni sahihi kwa Simba. Ni mtolee, kuna mchezaji mmoja ambaye sitaki kumsema jina, lakini nahisi kila mtu atakuwa ni shahidi. Anapokuwa anapata mpira ana ile elements za uchoyo, katalia kucheza cheza mpira pana. Tumemwona juzi Fred jinsi alivyocheza mpira mzuri, pasi nzuri, anakaba, ana spidi, miondoko ya mpira unamuona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye kama Simba itaamua kutumia ni kweli kwa nafasi yake na kati, kwa maana kwamba viungo, Simba inaenda kujivunia na inawezekana Baleke tukaenda kumsahau.
Fitness ya Simba ndo story kubwa mjini kwamba hawako vizuri kifitness wakianza na mchezo dhidi ya Tembo. Leo tuone Simba ikija na mabadiliko.
Ya brother ni hivi, wakati mwingine tunasema kwamba unacheza disco kulingana na mdundo. Yaani Simba anapokuwa anacheza na Tembo, anapokuwa anacheza na Al Ahly, mpira unakuwa ni tofauti. Tusitake kutumia matokeo ya ligi kuu kutaka kuhukumu mechi za ligi ya mabingwa, shirikisho na vitu vingine. Na tusitake kutumia mechi ya Tembo kutaka kuhukumu mchezo wa leo. Niseme kwamba dakika 90 za nafasi yake uwanjani, Simba tuheshimu, Mashujaa tuheshimu, lakini zaidi itabaki mbinu na uwezo mchezaji mmoja mmoja.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.